Hello guys, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki, sehemu pekee ambayo tukusogezea zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi zaidi zaidi. Kama kawa kama dawa, it's all about news zilizo trend kwenye mitandao ya kijamii hapa town, yani namaanisha hapa nchini Burundi. Kwanza, one of the big news ambayo ilitrend kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi ni hii ya tamasha mbili za mwanamuziki star kwa sasa hapa nchini Burundi, Drama_T, kupiga huko barani Ulaya, ambazo nchi hizo ni Ubelgiji pamoja na Ufaransa. So mafanikio ya tamasha hizo mbili yote yamefanikiwa kwa asilimia kubwa, huku mashabiki wa muziki wa kijana huyo kumiminika kwa wingi sana. So kama unavyoona kwenye video hii, Drama_T ameupiga mwingi kabisa. So Isanamu Media vile vile tulikuwepo pale kwa kukuletea video safi kabisa, ambapo kundi letu lilifanya vyema huko nchini Ubelgiji. Lakini pia ukihitaji matukio yote ya kwenye tamasha hiyo, tembelea kurasa zetu za Facebook pamoja na YouTube ukatazame video zote ambazo tulizipost siku za nyuma kidogo. So hii ni rekodi mpya kwa kijana huyu, lakini pia kwa muziki wa Burundi, kwa sababu amekuwa mwanamuziki wa kwanza kwa kizazi kipya kufanya makubwa haya katika tasnia ya muziki wa Buja Flava. So hii ndio story iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi, kubwa kuliko ni hii hapa ya Drama_T. So up the next one. So story nyingine iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hii ya Mwamba B Face on the Floor kuwasili salama nchini Australia na tayari kujiandalia tamasha lake nchini humo ambalo litafanyika tarehe 2 Juni mwaka 2023, yani leo Jumaa. So hii ni hatua kubwa kwa mwanamuziki wa hapa nchini Burundi na taifa letu kwa ujumla. So tutarajie kuona Warundi wengi wakijitokeza kumsapoti huko nchini Australia. So this also ilitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Story nyingine iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi na gazeti nyingi sana zilichapisha habari hii ni hii hapa ya mchezaji nguli hapa nchini Burundi ambaye anakipiga kwa sasa nchini Tanzania katika klabu ya Simba Sport Club, anajulikana kama Saido Ntibazonkiza, kutangaza rasmi kuingia kwenye biashara. Mwanasoka huyu alifungua rasmi duka lake la bidhaa za kimichezo tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2023, na duka hilo alibatiza jina la Simba Tan Sports Store ambalo linapatikana Buyenzi. Na kwenye duka hilo kama unavyoona pichani, watajihusisha na bidhaa za kimichezo, yani kuanzia kwa jezi, viatu, kila kitu kitakuwepo pale. Ni mchezaji wa mpira wa miguu lakini ameingia rasmi kwenye biashara, yani hapa tunaweza kumuita mjasiriamali Saido Ntibazonkiza. So hii hapa ni miongoni mwa story iliyo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. So na story ya mwisho ambayo tuliwaandalia kwa siku ya leo ndani ya Kali za Wiki hapa Buja Flavor, yani hapa nazungumzia muziki wa Burundi na habari zote zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi, kuanzia kwa burudani, michezo na halikadhalika mambo mengi sana huwaga tunawaletea hapa ndani ya Kali za Wiki. Na story kubwa ambayo ilitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni ya mwisho kabisa ni hii ya producer mkubwa kwa sasa hapa nchini Burundi, anajulikana kwa jina la John Elarts, kuhusika kwenye ngoma kali inayotrend sana kwa sasa, inajulikana kwa jina la Fou de Moi yake Element maarufu kama Ele, akimshirikisha Ross Kana pamoja na Bruce Melodie, na ni wimbo uliojaa ubunifu wa hali ya juu ambapo wameonyesha maisha ya kale kipindi cha ukoloni. So clip video ipo safi sana, ipo amazing kabisa, but all in all Mrundi wetu pia ameshirikishwa humo kuifanya ngoma iwe kali kinoma noma sana. So big pongezi kwake John Elarts kwa kuzidi kupeperusha bendera kimataifa zaidi. Na hii ndio story ya mwisho ndani ya Kali za Wiki zilizo trend kinoma noma hapa nchini Burundi. Punde tu tunawaletea story zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi. So karibu sana ndani ya Kali za Wiki, huku tukizishambulia habari zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi zaidi zaidi. Na story kubwa ambayo ilitrend sana tunaianzia Afrika Mashariki, yani ni nchini Tanzania, Tanzania Dar es Salaam. Ni hii ya Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania ambaye anakadiriwa kuingiza shilingi zaidi ya milioni 100 kila mwisho wa mwezi kutoka kwenye akaunti yake ya YouTube. Kwa upande wa ubalozi wa makampuni mbalimbali, yani endorsement kwa lugha ya Kiingereza, na uwekezaji wake kwa jumla, anakadiriwa kuingiza zaidi ya shilingi milioni 70 kwa mwezi, huku tamasha yani show yake moja tu analipwa zaidi ya takriban shilingi milioni 236 nje ya nchi ya Tanzania. Yani Diamond Platnumz akiitwa hapa nchini Burundi, tambua ya kwamba Aliyemuita kwenye tamasha hilo lazima kuwa ameweka mezani takribani pesa milioni 236 za Kitanzania. Msanii huyo pia anamiliki nyumba za kifahari takribani 11, hoteli moja, kituo cha runinga na radio, yani Wasafi Media, na haya yote ni kwa mujibu wa Africa Fact Zone. Anamiliki pia ardhi kisiwani yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Huyu ni Diamond Platnumz, mwanamuziki kabisa kutoka nchini Tanzania, yani Bongo Flava. Diamond Platnumz kwa sasa anatajwa kuwa mwanamuziki anayeingiza mkwanja mrefu zaidi hapo nchini Tanzania. So hii ni story ambayo ilitrendi sana huko nchini Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. So tukiachana na story hiyo, man, tunaelekea nchini Nigeria. Nigeria, Wizkid is a confirmed guest feature on the soundtrack album by Metro Boomin. So hiki ni Kiingereza bro, lakini tukijaribu kuyaweka haya maneno kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili, msanii Wizkid amethibitishwa kushirikishwa kwenye soundtrack album ya Metro Boomin ambayo itatumika kwenye filamu ya Spider-Man Across the Spider-Verse. Wasanii wengine walioshirikishwa ni kama vile Swae Lee, Lil Uzi Vert, Coi Leray, Future, Don Toliver, Offset na kadhalika. So uzinduzi wa filamu hii umefanyika usiku wa kuamkia juzi katika ukumbi wa Regency Village huko Los Angeles, California nchini Marekani. So hii ni miongoni mwa story kubwa iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii kimataifa zaidi. So story ya mwisho ambayo tunaendelea kwa siku ya leo ni hii hapa ya kumhusu Karim Benzema kutoka katika klabu ya Real Madrid. So huu imezua mjadala mrefu sana kwa mashabiki wake na washabiki wa soka kwa ujumla. Baada ya kuitumikia Real Madrid kwa miaka 14, Karim Benzema yupo tayari kumfuata Cristiano Ronaldo Saudi Arabia. Benzema yupo tayari kujiunga na Al Ittihad ya Saudi Arabia punde tu kandarasi yake itakapofikia mwisho. Ofa ya euro milioni 400 kwa mkataba wa miaka 2 zikimsubiria. Benzema tu atua Saudia, huku akidaiwa kuwa mwenyewe yupo tayari, huku Real Madrid ikiripotiwa kumfuatilia Harry Kane kuziba pengo la Benzema. So na hii ndio story ya mwisho ndani ya Kali za Wiki. Mimi naitwa Idrisa Bey. So Kali za Wiki inapatikana kupitia YouTube channel yetu inaitwa Isanamu Media, bila kusahau Facebook na Instagram andika Isanamu Media. Chao chao, tukutane tena next time. Bye bye.